Alipokosea au wapi ambapo yeye yupo sahihi.
Hebu isome
Tunatakiwa kuisoma.
Isome ili uone.
tuijue nakala ya hukumu hiyo. Tujue ndio.
Naanzia hapa kwenye utangulizi, siwezi kuisoma yote. Mlalamikiwa alisomewa shtaka la kutoa taarifa za uongo kinyume na kanuni ya 73 mabano 6 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Mlalamikiwa alielezwa kuwa mnamo tarehe 14 Agosti 2020 akiwa afisa habari wa Yanga alitoa taarifa za uongo na upotoshaji katika suala linalohusu shauri la mchezaji Bernard Morrison kupitia Wasafi Media kipindi cha michezo. Alisema kuwa Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilikuwa tayari imechukuliwa siku moja kabla ya kuzungumza na chombo hicho, ikiwa ni kinyume na kanuni ya 73 ya kanuni za maadili ya TFF toleo la mwaka 2013. Maamuzi ya kamati. Baada ya kusomewa mashtaka yake, kamati ilipitia shauri hilo na kufikia maamuzi yafuatayo: 1. Kulipa faini ya shilingi milioni 5. 2. Onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Rufaa, haki ya rufaa iko wazi.
Je, alipe lini mwisho labda?
Kutokana na hiyo barua haijaonyesha ni mwisho lini anapaswa kulipa.
Na je kama amelipa wakati huu?
Confirmation ni kitu cha msingi kama TFF wamepokea hiyo fedha.
Of course.
Bumbuli ana pay slip ambayo imeonekana kwamba imelipwa Januari 22
Juzi.
Ye, juzi.
Januari 22. Lakini TFF wana hiyo confirmation, kitu cha kwanza. Lakini kama wanayo hiyo confirmation TFF, hukumu hii ya kumfungia miaka 3 kwa kuchelewa kulipa imekuja lini? Imetoka juzi nadhani, si ndio?
Ndio.
Baada ya tarehe 22.
Baada.
Baada ya tarehe 22. Kwa hiyo unapokeaje hela ya mtu ambaye tayari unaenda kumhukumu? Au unamhukumu vipi mtu ambaye tayari umepokea pesa yake? Unajua hapo ndo mkanganyiko unapokuja. Kuna mawili yani, unaendaje kumhukumu mtu ambaye ameshapokea pesa yake, au unamhukumu vipi mtu ambaye tayari umekwishapokea pesa yake? Kwa hiyo sijui kama TFF wana hiyo confirmation ya payment. Kwa sababu ile ni pay slip. Je, kuna receipt kutoka TFF ya kwamba hiki kiasi chako cha pesa tumekipokea? Na kama bado, na TFF kwa nini hawajatoa hiyo receipt wakati payment inaonekana imeingia kwao? Either yeye Bumbuli hiyo pay slip kapeleka TFF. Kama na maana yake tuko namsikia jana kwenye interview yake anasema amepeleka. Si ndio? Anasema amepeleka ile pay slip iko kule TFF. Kama pay slip iko TFF, kwa nini TFF hawajatoa receipt ya kwamba wamepokea malipo ya hicho kiasi cha milioni 5? Kama wamepokea malipo ya kiasi hicho cha milioni 5 na wana confirm, unaendaje kumfungia tena miaka 3 na kiasi chake cha malipo ya milioni 5 umekipokea kile cha fine? Kwa sababu kuna mawi, kama unamfungia mtu manake ile fine inafutika. Sijui kama nakuwa nakosea, lakini katika akili ya kawaida tuseme kama unaenda kufungia ni manake umeshindwa kulipia ile milioni 5 yako. Sasa badala ya milioni 5 na kugonga nyundo ya miezi, ya miaka 3, umeelewa?
Ndio.
Kama unalipa fine siwezi kupiga tena nyundo.
Sasa kwa maelezo hayo, unajua ukijaribu kuangalia scenario nzima ya adhabu ambayo imekuja kumkuta Bumbuli, adhabu ya kwanza ambao wao wamehitaji adhabu kuu ambayo ilipelekea sasa aingie matatani, alitakiwa alipe milioni 5, si ndio? Ameilipa. Sawa eh? Adhabu ya kuchelewa sasa. Ya kuchelewa ndio miaka 3.
Ndo miaka 3.
Hii ni adhabu ya kuchelewa.
Sasa
Kama ndio hivyo.
Au kwani
let's say
Kama ndio hivyo.
imeelezwa ya kuchelewa au ya kukaidi?
Hiyo itakuwa ni kukaidi.
Eh?
Ya, itakuwa ni kukaidi. Ngoja tu.
Hii ya kukaidi, sio ya kuchelewa.
Niangalie.
Ngoja.
hivi jamani,
Adhabu alitakiwa alipe shilingi milioni 5.
Naam.
Ameilipa, lakini ameilipa kwa kuchelewa. Sawa eh? Si ameshailipa, ina maana adhabu yake sikeshamaliza, lakini
Ndio.
Hii ni
Naam.
ameilipa kwa kuchelewa.
ya kutotii uamuzi wa kamati ya maadili.
Kule.
Kutotii.
Yeah. Na kwenye ile barua ambayo TFF wameitoa ile taarifa yao, ngoja nisome kama mwanafunzi wa chekechea ili twende sawa kama mwanafunzi wa chekechea vile.
Na isome pole pole, isome pole pole. Ndio,
Ofisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli amefungiwa kujihusisha na shughuli za kwa kipindi cha miaka 3 chini ya kifungu cha 73(8) (a) kwa mwongozo wa maadili wa TFF toleo la 2013 kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili dhidi yake. Kutotii
Uamuzi
kamati ya maadili.
wa kamati ya
Hakutii kitu gani hapo? Hilo nalo ni swali. Hebu likamate, weka hapo nukta. Alafu tunaendelea. Mlalamikiwa Hassan Bumbuli alishtakiwa kwa kutotii uamuzi wa kamati ya maadili uliokuwa umetolewa dhidi yake Septemba 28 mwaka jana. Alipatiwa uamuzi wa kamati ya maadili wa kutakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 5
Unaandika lakini hapo huinga teleza maana sije ka
Ndio.
na kutofanya kosa la kimaadili ndani ya kipindi cha miaka 2, uamuzi ambao hakuutekeleza wala kuikatia rufani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inawezekana ikawa kafanya tena kosa lingine la kimaadili.
Kosa la kimaadili. Lakini lingeelezwa hapo kwamba alifanya, lielezwe kama kuna kosa lolote lingine la
Itakiwa waeleze.
Kwa
kimaadili.
Umeona?
barua hiyo ina mapungufu. Si ndio maana yake?
Barua imejieleza, imejitosheleza.
Hilo hapo halijaelezwa.
Hii ni Sports Arena.
104.
Na sasa wamemshindilia na miaka 3. Na asemaje?
Mimi kwa upande wangu hasa nikiongelea ishu ya Bumbuli, kama kweli adhabu hiyo imetolewa kwa sababu hakutii adhabu ya awali ya kulipa fine ya shilingi milioni 5, na yeye kama ambavyo taarifa zimesema na zimeeleza kwamba yeye anasema tayari alikushalipa kile kiasi cha shilingi milioni 5. Unless otherwise katika ile adhabu kulikuwa kuna kipengele ambacho kinamtaka kulipa faini ile ndani ya muda fulani na yeye akashindwa kutimiza, basi hapo kweli atakuwa amekiuka. Lakini kama hakuna sehemu ambayo inasemwa kwamba utatakiwa kulipa adhabu hiyo ndani ya muda fulani, basi alikuwa sahihi kulipa hicho kiasi cha fedha kwa muda ambao alilipa. Lakini pia najaribu kujiuliza kwamba labda wamemtia hatiani kwa sababu hawajaona hiyo, hajapeleka maybe pay slip kwenye ofisi za TFF.
Na
Lakini najiuliza pia TFF wame
mwanasheria ni mbele yangu ninayo hukumu hapa ambayo inasema mshtakiwa alisomewa shtaka la kutoa taarifa ya uongo kinyume na kanuni, imeelezwa kanuni yenyewe ya TFF za maadili, na mlalamikiwa alielezwa kuwa mnamo tarehe 14 akiwa afisa habari alitoa taarifa hizo za upotoshaji katika swala linalohusu shauri la Bernard Morrison kupitia Wasafi Media kipindi cha Sports Arena.
naam, ndio.
Alisema kuwa Yanga haijapewa nakala ya hukumu ya shauri la Morrison, huku akifahamu kwamba nakala hiyo ilikuwa tayari imeshachukuliwa siku moja kabla ya kuzungumza na chombo hicho, ikiwa ni kinyume na kanuni ya 73 ya kanuni ya maadili ya TFF toleo mwaka 2013. Sasa maamuzi ya kamati, wanasema baada ya kusomewa mashtaka yake, kamati ilipitia shauri hilo na kufikia maamuzi yafuatayo. Kwanza, kulipa faini ya shilingi milioni 5. Pili, onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya kipindi cha miaka 2. Rufaa, haki yake ya kukata rufaa iko wazi. Sasa option ya kwanza alipe faini milioni 5. Option ya pili, onyo la kutofanya kosa la maadili ndani ya miaka 2.
Naam, na kupata.
Kwa hiyo hakuna hiyo nini hiyo kwamba muda, yani muda gani kwamba bwana huu muda kisheria imekaaje.
Muda yani hajaambiwa, haujaelezwa. Labda kisheria imekaaje, taarifa hii imekaaje kisheria?
Ndo maana na mimi nasema kwamba kwa sababu hakuna muda ambao umetajwa kuhusiana na kutimiza ile adhabu ya kwanza ya kulipa shilingi milioni 5, hata kama Hassan Bumbuli angekuwa hajalipa, ingekuwa sio vyema kwa TFF kukaa tena na kumhukumu bila kumpa tena nafasi ya kujua kama amelipa ama hajalipa. Kwa hiyo lakini kwa namna ambavyo mimi nafahamu na nimesikia yeye anasema amelipa, lakini pia anasema lilikuwa ni kosa kubwa kwa kamati kumhukumu as if hajalipa bila wao wenyewe kujiridhisha kama amelipa ama hajalipa. Na hili la pili, na hii hukumu ya pili, unamhukumu mtu kwa kufanya kosa, kwa sababu unaposema kwamba labda unaposema hajalipa, maanake hilo ni kosa. Unapokuja kufanya hukumu ya pili, ni sharti umuite, umsikilize, umelipa hujalipa, kwa sababu hiyo ndo misingi ya haki. Huwezi kutoa hukumu yoyote bila kumsikiliza mtu.
Sawa, tunakushukuru sana mwanasheria,
Na nawashukuru pia.
asante. Ni maoni yake huyo mwanasheria Majogoro kutoka Mwanza, akitupa naye ufafanuzi wake
Naam.
Wa kisheria.
wa kisheria. Asante ndugu yangu Khalid kutoka Lake Oil. Khalid mdau wa soka unasema maoni yangu ni kwamba kama kuna option ya rufaa Bumbuli ya kate, kwani kamati haijamtendea haki hata kidogo, na katika hili nasimama naye. Ameandika Khalid kutoka Lake Oil, Dar es Salaam. Lakini mwingine ambaye ameniandikia ujumbe wake anasema anaitwa cha kushangaza, swala la Bumbuli limetolewa maamuzi mapema, ila swala la Morrison hadi leo lipo pale pale kamati ya maadili hakuandika. Kwani swala lake liko kamati ya maadili?
Liko kasi nafikiri.
Liko kasi huko, lishaondoka huko
Lishaondoka.
Huko lishaondoka.
bwana. Lishaondoka na
Si kuna ile ambayo alikuwa ameambiwa kuna kamati ya maadili, no, kabla ya hapo si aliitwa, aliambiwa akajieleze kwa nini alisaini huku akiwa na akati akiwa na shauri.
Lipo kasi. Kuna alipe. Kuna ni kweli.
Liko kamati ya maadili hilo?
Ndio.
Jamani, mna uhakika nyinyi?
Maulidi.
Hebu kama
Bwana, hukumu ilivyosomwa, sikiliza.
Bwana, nani ana namba ya kamati? Nani ana namba
No.
Na ndio hapa tunafanya jitihada kumtafuta mwenyekiti wa kamati ya maadili,
ya mwenyekiti wa kamati? Mwenyekiti wa kamati.
Sikiliza Kitenge.
wakili Kichere Mwita.
Huyu ndio Pilato wa
Sikiliza Kitenge.
Ndio Pilato huyu.
Ilivyotoka ile hukumu ya kumweka huru Morrison, lakini pia akaambiwa akajieleze mbele ya kamati ya nidhamu nadhani, si ndio?
Ndio, hakujitokeza.
Akajieleze kwa nini alisaini mkataba kati ana shauri lake ambalo liko huku. Na hiyo ndo bado haikuwahi kusikika kama alikwenda kujieleza ama hakwenda kujieleza, na kama alijieleza ilikuwaje, hiyo ndo bado haijajulikana.
Akwenda kujieleza bado haijajulikana.
Hiyo mimi sijajua, sijui kama ilifanyika, ila mimi sijaisikia
Sawa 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 sawa. Sasa wakili Alois Komba ananiambia, anasema Kitenge Angetile Osaya Malabeja na huyo wakili msomi Majogolo kutoka Mwanza wameliweka sawa hilo jambo tena kisheria sana. Bumbuli kuchelewa kulipa faini au kutolipa faini au kutokata rufaa hakupelekei mtu kupewa adhabu juu ya adhabu, yani kupewa adhabu nyingine. Kinachotakiwa ni kukazia hukumu kwa njia yoyote ile, ameandika wakili msomi Alois Komba.
Huyu ni mwanasheria. Huyu ni mwanasheria na ni wazi kwamba iko haja pengine kamati hii iwe inajiridhisha mambo na kuyafanya kiweledi zaidi.
Ndio.
Labda hakuna wanasheria au?
Kwa majibu haya ambayo kwa hiki ambacho mwanasheria Alois Komba amekieleza, narudi pale pale, iko haja kiukweli kamati ya maadili iweze kuyaangalia kwa kina sana maamuzi yake kabla
Ndio. Bana.
Maulidi, ile issue ya Morrison kwamba taarifa inasema kwamba mwenyekiti wa kamati hiyo wakili Mwita Kichere wa Isaka amesema kamati haikujadili shitaka la Bernard Morrison kwa sababu mlalamikiwa hakufika mbele ya kamati na alitoa udhuru, yupo kwenye michezo ya klabu yake ya Simba Sports, lakini alituma wawakilishi.
ya kuyatangaza.
Kutokana na unyeti wa shauri hilo, mwenyekiti Kichere amesema ni muhimu sana mlalamikiwa awepo mwenyewe ili haki iweze kutendeka, kwa sababu kuna maswali ambayo wawakilishi hawawezi kujibu. Kwa hiyo swala lake liliahirishwa. Ndo lile
Kesi yake ikapigwa faini.
Lile kidogo lile limeahirishwa hilo.
lile ambayo Job alikuwa anazungumzia iliahirishwa.
Hilo limeahirishwa.
Hebu soma kipengele cha mwisho pia.
Ili
Okay, Bernard Morrison alifikishwa mbele ya kamati ya maadili na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji baada ya mchezaji huyo kusaini mkataba na klabu ya Simba huku akiwa na kesi ya uhalali wa mkataba wake na klabu yake ya zamani ya Yanga ndani ya shirikisho hilo. Ndio ile wakati ule.
Kichere aliliahirisha hili jambo.
Yeah.
Na bado anaendelea kuliahirisha.
Na
Kichele hujampata?
hakuna ubaya kwa sababu ni swala hii, ni vitu viwili tofauti.
Na hapa
Basi tumsubiri Kichere.
Kwa hiyo hivi ni
Kichere ikimpendeza wakati wowote atakapokuwa
ndio.
Hata sasa hivi kama anatusikiliza.
tayari. Ikimpendeza wakati wowote atakasema bwana mwakani au mwaka kesho kutwa, sawa. Kwa sababu
Haina
Na pia
ameliahirisha.
mimi kwangu mimi hata sina na mimi sina shida naye katika hilo.
Si kwa mujibu wa taarifa hiyo hapo. Taarifa ameliahirisha.
Amehairisha wakati ule, mimi hata sina shida naye.
Bado pengine hajakaa vizuri kwa wakati huo na nini, kamati yao ilikutana labda kwa sababu ya kwa jambo hili la
Wala mimi sina
Kitenge.
hili la Bumbuli la dharura hili.
la Bumbuli lina umuhimu.
La dharura na la muhimu.
Lina umuhimu sana.
Ili ngoja kidogo tusubiri.
Si.